Mtazamaji wa Deutsche Welle, tupo eneo la Kariakoo kukutana na wafanyabiashara kutoa maoni yao kuhusiana na kamati ya watu 14 iliyoundwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Je, wamepokeaje? Mimi ni Ahmad Juma na tayari pembeni yangu hapa naye mfanyabiashara ambaye atatoa maoni yake kuhusiana na kamati ile. Umepokeaje uamuzi wa kuundwa kamati ya Waziri Mkuu?
Asante ndugu mwandishi wa habari, kwa majina naitwa John Mengeleni. Kusema ukweli, kwanza tumpongeze Waziri Mkuu kwa usikivu wake na kutuletea ile kamati. Lakini ombi letu kubwa kwa upande wetu sisi wafanyabiashara, tulikuwa tunamuomba Waziri Mkuu ikimpendeza aweze kuiboresha ile kamati, hususan kwa upande wa wafanyabiashara, tupate wataalamu wabobezi zaidi kwenye masuala ya sekta za kodi na sheria za kodi. Ukilinganisha sisi wafanyabiashara, mitaji yetu mingi tumeipata kupitia kilimo na vitu kama hivyo na kazi ndogo ndogo.
Kuhusiana na kamati ya jumuiya ya wafanyabiashara iliyoundwa kukutana na wataalamu wa upande wa serikali kuzungumzia kadhia na malalamiko ya wafanyabiashara kuhusiana na matatizo mbalimbali ya kodi. Mimi nadhani kwanza wanakamati wote wanafahamika, tunawafahamu vizuri, ni wafanyabiashara wenzetu. Lakini kwa maoni yangu kamati ile ingekuwa vizuri jumuiya ya wafanyabiashara, uongozi ungepewa nafasi ukakaa na kufanya tathmini, aidha wakaruhusiwa kuongeza watu wengine, si kwa sababu wale waliopo hawatoshi, lakini kwa sababu tu wale watu wamechaguliwa kwenye halaiki ya watu, na watu waliowachagua waliwachagua kwa kuona jinsi walivyoongea, lakini si kwamba kile kilichoongelewa ndio hoja ambazo zitaenda kujadiliwa kwa kina atakapokuwa wanajadili na wataalamu. Sisi ni wafanyabiashara na sisi kama wafanyabiashara, ziko taarifa kwenye watu wa kamati, wako watu ambao ndani ya ile kamati tayari wana msigano na mamlaka ya mapato, wana msigano kwa maana ya kwamba kuna watu ambao tayari wanatuhuma kwamba mizigo yao ilikamatwa, wana madeni na TRA. Sasa hii pia inaweza kutufanya serikali waone kwamba wafanyabiashara sisi tunaongea vitu ambavyo ni vya uongo na wote tumekuwa sio waaminifu. Na hivyo tukakaa na watu huku wakiwa wanafikiria tu kwamba mabwana ni wezi tu. Mabwana ni wezi tu. Kwa hiyo nafikiri kwa kuwa kamati imeteuliwa kwenye halaiki, na unaweza kukuta ni aina fulani ya watu tu walipiga kelele fulani fulani na ikaonekana fulani anafaa.
Ni kamati nzuri sana kwa sababu hata wale walioteuliwa ni ndugu zetu ambao tunafanya nao biashara, wanaelewa madhila yote tunayopitia. Lakini pia tulikuwa tukiomba, kwa kuwa ile kamati ilipatikana kwa haraka sana na ni kitu ambacho sisi tulikuwa hatujajiandaa. Tunaiomba serikali pia itupatie ituruhusu sisi wafanyabiashara tupate watu wenye utaalamu ambao wataungana na ile kamati ili kuweza kuboresha mambo mengine, kwa sababu mambo mengi ya kisheria yanahitaji zaidi sheria kuliko ule uzoefu ambao tunaonao huku sokoni.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umeweza kuwasikia wafanyabiashara kutoa maoni yao kuhusu vipi kamati yao inapaswa kuwa ili kuiboresha. Kutoka hapa eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, Ahmad Juma, Deutsche Welle.